Mimi kwanza nilikuwa navuta sigara, nilikuwa navuta bangi na nilikuwa nakunywa pombe. Nakumbuka mara ya kwanza nilifika hapa, nilitoka nyumbani, nikawa nasema, nikawa nimeelekezwa, nikaambiwa, maana ni baba yangu ndo aliyeniletaga hapa. Akaniambia twende mwanangu nikakutafutie mahali ambapo utaweza kwenda kuabudu. Nikamwambia sawa. Nikaja ibadani, lakini nilikuwa nimeshavuta. Nilikuja kabisa nimesema navuta na nikawa nanuia. Nikawa nasema nataka nimjue huyo Mungu. Lakini mimi nimevuta nyumbani nikaja. Nakumbuka ilikuwa ni hapa kwenye maeneo ya hapa. Ulipoingia kwenye ibada, mwili kwanza ukasisimuka. Nikawa nikikuangalia machozi yanatoka. Nasema hapana, au ni nini? Nikasema sasa mambo ya kwenye bangi unasema labda hii ni wenge. Zidi tena kukaza. Wakati nazidi kukaza tena unapita tena machozi yanakawa yanatoka. Sasa ukaja ukafika mahali fulani hapo kwenye mstari afu ukanipoint, ukasema wewe nenda mbele. Ukatutoa na watu wengine. Baadaye ulipofika pale ukasema ni nini nyie mnavuta? Nikamwambia ni kweli tunavuta. Akasema acheni hicho kitu. Hapo ndo machozi yakawa yanatoka, nikasema hapa ni kweli pale nilipokuwa napataka huyu ndo yule Mungu wa uhakika. Basi nikawa nahudhuria sasa kuja, nikawa na nia nakuja hivyo hivyo, hata kama saa nyingine naweza ikanishinda, nikawa natumia yale madawa, maana nilikuwa nakunywa, nilikuwa na company nashindwa, lakini nikasema Mungu ndio unayenijua, acha niende hivi hivi. Hivyo hivyo nikawa napambana na kuja. Mwingine tu ananishangaa ananiambia lakini nakuja hivi na nizidi, mpaka baadaye nikajikuta ile hali ya kuacha kunywa imeisha. Siku moja huyu ndugu yangu Yanson walikuwa wanaonaga mtaani, maana mimi nilikuwa nakunywa sana. Sasa akaniambia hivi unasali wapi? Nikamwambia kuna mahali nasali Sekea. Akaniambia utanionyesha hiyo sehemu. Nikamwambia hamna shida. Basi hivyo hivyo nikawa naendelea na kuja, Mungu anazidi tu kufanya mambo mengi, napambana na kuja na ile ile hali, mwisho wake ile hali ikaisha kabisa. Kuna siku kwa wanasema huko wanaotumia hapa hivi vitu, wanaovuta vuta bangi, wana nani, lakini ile hali ikaja ukaniombea ikaisha kabisa. Hivyo hivyo nazidi, yani nazidi kumshukuru Mungu, maana mambo mengi amebadilisha, hata ule ulevi sijui umepotelea wapi, yani ile company yote kajikuta tu naendelea naishi, na watu wananiambia naona umebadilika bwana sasa hivi. Siku hizi umekuwa mchungaji. Siwajibu, naambia tu ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo kila siku nikija nikifika huko madhabahu naona mambo mapya. Nikaanza kuona mbele, yani nikilala usiku naonyeshwa maono kwamba kumbe unaweza ukaja ukawa na familia, ukaja ukawa na watoto. Lakini hivyo vitu wakati nikiwa natumia madawa nilikuwa sioni. Kwa hiyo naona tu maisha ni ya, yani maisha sio kwamba maisha ni marefu. Kwa hiyo nakosa amani, na kitendo kilichokuwa kinasababisha mpaka unaenda kunywa, unavuta madawa, unakosa amani ya roho, unashindwa kulala. Yani kila ukisema hata leo niache, nisimame, nisitumie, usiku yani unateseka, unaota ndoto, inabidi utoke uende ukatafute hata duka, na utakosa duka ambalo liko wazi. Kwa hiyo utaingia, utamgongea, utamwambia sema naomba nipe kinywaji hapo, atakupa na sigara, utavuta. Ikishalewa unajua hapo utalala. Kwa hiyo hali ilinisumbua sana. Sasa nilipofika mahali hapa nikapata amani, nikasema hapa ndo penyewe. Ndo mpaka sasa unaona naendelea kupambania. Ninachowashauri watu ni kwamba wasikate tamaa, maana Bwana yupo, yuko kazini Yesu.